Shalom, shalomu watu wa Mungu, rafiki zangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, kuelewa, kufahamu na kutembea katika nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Wengi hatujui tunapoota Mungu ana taarifa gani kwenye maisha yetu, lakini pia kwa nini Mungu anatuonesha ndoto, maono, sauti na mafunuo. Mwanadamu asiyeota ndoto, asiyeona mafunuo, asiyesikiliza sauti ya Mungu ni mwanadamu anayetembea gizani. Ni kweli kuna neno la Mungu, lakini pia kuna mafunuo. Maana maandiko anasema atakayenipenda ndiye atakayeniona. Na kumwona Mungu ni tofauti na kujenga imani kwa kusikiliza au kusoma neno. Sasa ili uweze kumwona Mungu, ili aweze kujifunua kwenye maisha yako na ili aweze kukuonesha ndoto, lakini ndoto zenye uhalisia, na baadaye uje kumwona kwenye maisha yako, kuna vitu vya msingi lazima uvizingatie. Tunaweza kumwona Mungu tunapoanza haya. Cha kwanza, kutengeneza moyo wa upendo kwa kuwapenda maadui zetu, kuwaombea wanaotuudhi, kuwabariki wanaotulaani, kuwaza mema juu ya watu wengine na kutembea katika misingi inayompendeza Mungu. Mamilioni ya watu leo tunabeba laana kwa sababu ya kutojua, lakini tunapoanza kuwa na mioyo ya upendo kama kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 18 na sura ya 5 mstari ule wa 18, ina maana tunaweza kushinda. Lakini cha pili kitakachoweza kukusaidia ni kutembea katika utakatifu. Tembea katika utakatifu. Mamilioni ya watu leo hawaoni, hawasikii, wala hawafunuliwi kwa sababu maisha yao ni machafu. Mtu yeyote ambaye anaogelea bado matope, ina maana kuna possibility ya maisha yake ya ndotoni kuwa ni vita, kuwa ni kushindwa, kuwa ni kukata tamaa kwenye maisha. Kwa hiyo anza kukiri dhambi zako, kutubu maovu yako na kubadilisha mfumo wa maisha yako. Lakini kitu cha tatu kinachoweza kukufanya usione ndoto, usione maono, usisikilize sauti, wala usifanye chochote kwenye ulimwengu wa roho, ina maana bado nguvu yako ni chache ya kiroho. Nikiwa na maana gani? Tunaweza sawa tuwe tunaomba tujengeke kiroho, lakini nafsi yetu isipokuwa haizai matunda, ina maana hatutopata mafunuo. Kumbuka mafunuo yanakaa kwenye nafsi, ndoto zinakaa kwenye nafsi, sauti ya Mungu inapotoka kwenye roho inakaa kwenye nafsi. Kwa nafsi yako ikiwa haijaiva vizuri, haina mafundisho ya kiroho, inapuuza mambo ya Mungu, haina maneno mengi ya maandiko matakatifu, kwa hiyo utakuwa ni mhanga wa hilo tatizo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya mambo ambayo nimekufunulia leo uyajue, na ili uweze kutembea katika misingi itakayompendeza Mungu na kuwa kiumbe cha thamani. Mamilioni ya watu leo wanaishi maisha ya giza, wamekata tamaa, wamechoka, kwa sababu kuna wakati kwenye maisha yao hawakujua Mungu ana maana gani alipowaonesha ndoto, alipotoa maono au sauti. Lakini pia wenyewe hatuna kiu ya kutaka kujua mengi zaidi. Lakini unapoanza kuwa na kiu ya kutaka kujua mengi zaidi na ukamtegemea Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, kuna mamilioni ya maisha yako yatabadilika, au kuna vitu vitabadilika, kuna hali zitabadilika, na hapo ndipo utaanza kumuona Mungu wa mbinguni na ataweza kukumbuka. Kumbuka kitabu cha Isaya 6, maandiko anasema Ezekiel, maandiko anasema kwamba Isaya baada ya kufa mfalme Uzia ndipo alipomuona Bwana. Kwa na wewe kuna vitu mpaka uvifishe kwenye maisha yako na vingine vitu sahihi uviweke kwenye maisha yako, ndio utakuwa salama. Kumbuka tupo Kimara Korogwe, unaweza kufika uzidi kujifunza, lakini pia unaweza kututafuta kwa njia ya mtandao, lakini pia unaweza kututafuta kwa njia ya simu, na mimi nakupa uhakika maisha yako yanaweza kubadilika. Unaweza kumjua Yesu Kristo, ukatembea na nguvu zake na ukaweza kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.